Kuna watu wanawaingilia watoto wetu kinyume na maumbile, wanalawiti watoto kwenye halmashauri hii ya Busokelo. Sasa shule, orodha ya shule tunazo na tunaendelea kufuatilia kwa karibu, na siku sio nyingi tutakavyowakamata tutawapeleka mahakamani huku wakiwa mnawaona kwa macho. Huwezi watoto kama hawa ukawaingilia kinyume na maumbile kwenye umri huu. Tunatengeneza taifa la aina gani? Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambieni tu kwamba kuna watu wanalawiti watoto, kuna baadhi ya shule hapa kwetu Busokelo, na orodha ya shule tunazo, na saizi tuko kwenye mpango wa uchunguzi wa kina kuwabaini hawa ambao wanafanya shughuli kama hiyo. Kwa siku sio nyingi mtaona tunaanza kuendesha operation maalum, kamata mmoja baada ya mwingine na kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria. Hivi kweli we mama, mtoto wako umempeleka shule, anarudi anakuwa na hali mbaya kama hiyo, utajisikiaje? Au mtoto wako wa kumzaa? Kwa hiyo mkiona kuna watu wamekuja huku, taasisi zisizoeleweka, toeni taarifa kwenye mamlaka ya kijiji, mamlaka ya kata, mamlaka ya wilaya. Kuna wengine wanasambaza vitabu ambavyo vitabu hivyo vinafundisha watu kufanya mahusiano, kuwalawiti watoto au kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Kwa hiyo ndio maana nimesema mimi orodha ya hizo shule ninazo. Nilishawasiliana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na yeye tunashare vizuri taarifa, tunakwenda kuwakamata wote. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hamna haja ya kuchelewa. Tengeneza kikosi kazi maalum kiende kila hizo shule ambazo tumezibaini, tuwakamate wahusika wote na tuwafikishe mahakamani. Hilo ni kosa kubwa sana kwenye nchi yetu.
Hali si nzuri, waheshimiwa madiwani. Naomba tushirikiane kuweza kuwakagua watoto wetu. Kumekuwa na vitendo visivyokuwa vizuri, watoto wanaingiliwa kinyume cha maumbile. Tunazo taarifa na idadi ya shule katika halmashauri ya Busokelo, kiwango ni kikubwa. Naomba waheshimiwa madiwani, nyinyi ni wazazi na nyinyi ndio walezi, tushirikiane kuweza kuwabaini wale wote wanaoendesha vitendo hivi. Kuna watu wanaokuja hapa na mashirika mbalimbali wanawatumia watoto wetu. Kwa hiyo niwaombe sana tushirikiane katika hili.